Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea jinsi ya kutengeneza juisi ya rozella tamu sana. Juisi hii ni dawa na pia ni juisi nzuri sana ambao unaweza kunywa na ukafurahia kama uko na wageni wengi. Mahitaji yako utatakiwa na rozella kavu kama hii, utaiosha na utaiokota vizuri, limao ama nanasi na tangawizi na sukari. Utatumia limao, utalitoa mbegu zote ila ndimu inafaa maana limao huwa ina kauchungu kidogo. Ama nanasi vipande viwili utadumbukiza kama hivyo ninavyodumbukiza limao, na usichemshe rozella yako sana. Chemsha kama dakika 5 kuua vijidudu na kisha uitoe. Ukichemsha sana italeta kiungulia na pia ndimu ama limao italeta uchungu. Utaweka pembeni na utaacha ipoe. Ikipoa kama hivyo utaichuja. Mimi nitaichuja kwenye hiyo chujo yangu ya plastic kwa sababu imepoa kabisa. Na utahakikisha umeichuja vizuri na utatumia chujio yenye matundu kama hayo. Pia utaipitisha kwenye chujio ambayo ina matundu madogo madogo. Baada ya hapo, kama unavyoona, wote tunajua rozella ina rangi sana. Juisi hii ni nzuri sana kwa watu wenye wanaongeza damu na pia ni nzuri tu kwa kawaida kwa sababu ni dawa nzuri sana. Yaani ni juice na pia ni dawa. So nilitaka kushare recipe hii ili watu mjue haihitaji blender, ni simple sana. Utaongeza sukari vijiko viwili au utaweka vile unavyopenda na utakoroga, na baada ya kukoroga juisi yako iko tayari. Wale ambao wako na shughuli, wako na wageni wengi, juisi hii ni simple na inaweza kurahisisha kazi. Basi nitaiweka kwenye glass kama hivyo. Unaweza kuweka icing cubes na ukainywa. Mimi nimeweka kwenye glass ili ipoe kabisa ndipo niweze kuitumia. Basi hiyo ndo ilikuwa recipe yetu ya leo. Msisahau subscribe, kulike na kucomment. Caro's Kitchen. Bye.